Nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika, tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa, tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara.
Okay, mpenzi mtazamaji ujambo na karibu, hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na Raila Amolo Odinga ameweza kujitetea na kusema ya kwamba zile siasa ama yale maendeleo wamepiga hatua kama Kenya, japokuwa Raila Amolo Odinga anasema mahali Kenya iko si mahali inahitajika kuwa, lakini angalau japokuwa tunapiga hatua mbili mbele na hatua moja nyuma, at least tunapiga hatua kwa hatua na Kenya imesonga mbele. Raila Amolo Odinga, mpenzi mtazamaji, amesema hapo awali Kenya ulikuwa unakamatwa bila makosa, unakamatwa na kupelekwa kwa mfano zile Nyayo House bila kupelekwa mahakamani ili mahakama iseme una makosa ama hauna makosa. Lakini kwa sasa Raila Amolo Odinga anasema ukipelekwa mahakamani ama ukikamatwa na polisi within 24 hours unakuwa umepata haki yako na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama sijaendelea sana, mimi kukumbusha unatupiga support, unachukua simu yako una dial star 802 hash account 845124 star 802 hash account 845124 na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Raila Odinga pia amewakashifu wale ambao wanaonekana kwamba ni upinzani wa William Ruto, huku wakipinga muungano wake na William Ruto, na anawaambia akionekana kumlenga sana Gachagua na timu yake, wale ambao wanasema aondoke kwenye muungano wa William Ruto akuje washirikiane na yeye. Akasema sisi tunajua ni kwa nini tumeingia kwenye uhusiano wa William Ruto, sisi tunafahamu kwa nini tumeungana na yeye, tunajua malengo yetu na tunajua hatima yetu. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na muungano wa Raila Amolo Odinga na William Ruto, pale ambapo anasema Kenya imepiga hatua. Nataka utuambie maoni yako pale kwa comment pale. Je, Kenya kulingana na maoni ya Raila Odinga anasema ya kwamba pale awali kulikuwa na hakukuwa na justice, lakini sasa kuna ile ambaye ni na kwa sasa mpenzi mtazamaji, anasema ukilinganisha Kenya ambayo ni ya jana na Kenya ya sasa, japokuwa kuna mambo kidogo kidogo ya kutengeneza, Raila Odinga anasema ya kwamba Kenya imepigwa hatua. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, nataka useme maoni yako pale kwa comment, utuambie, je, Kenya imepiga hatua kisheria na kikatiba na pengine haki ya kibinadamu? Kwa sababu hivi majuzi huyu mfalme wa Netherlands ama Uholanzi amekuja na akasema Kenya inafaa kurespect human right ama haki ya kibinadamu, na Raila Odinga. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuandikie maoni yako pale ili tuweze kuzungumza mambo haya kwamba Raila Amolo Odinga anasema Kenya imepiga hatua ya kwamba kuna haki pale ambapo within 24 hours ukikamatwa unapata haki. Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Je, kuna haki kama hiyo? Kingine ambacho Raila Odinga ameweza kukitetea ni kwamba ama kukashifu, amesema kwamba uchaguzi, ameendelea kutetea sana akisema uchaguzi katika Kenya hatujafika mahali ambapo uchaguzi ni wa huru na haki. Na swali linakuwa je, shida ya Kenya kutokuwa na uchaguzi wa huru na haki ni gani? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, kuna watu wanasema wakati tume ya IEBC kwa mfano inabuniwa, unapata kuna wale vigogo wawili, kwa mfano tumtumie William Ruto na Raila Odinga, pale ambapo tunapata Raila Odinga na William Ruto ndio wanatengeneza ile tume ya IEBC. Kwa hivyo swali linakuwa je, tutapataje haki ikiwa IEBC inakuwa formed na wale wanasiasa wakubwa na vigogo, hawa wanasiasa wengine wanaachwa nje? Mpenzi mtazamaji, nataka uzungumze maoni yako pale, alafu mambo yanakuwa safi kabisa, na usisahau kuchukua simu yako udial star 802 hash account 845124, usubscribe, comment na ushare, alafu tupatane kwa the next video. But kwanza nataka utazame hii ya Raila Odinga pale ambapo anasema Kenya imepiga hatua, Kenya imeendelea. Maoni yako ni gani? Na pia zungumzia swala la IEBC pale ambapo anasema hatujawahi kuwa na tume ambayo itatupea haki ama uchaguzi ambao Raila Odinga anautaja kuwa ni free and fair election. Je, uchaguzi wa Kenya ni free fair election ama ni kusema tu? Na je, ni nini inasababisha kwamba hatupati uchaguzi ambao uko safi na uchaguzi ambao ni wa haki na kweli? Mpenzi mtazamaji.
Sasa lakini mimi nina furaha kwa sababu nyinyi mmefika, Mkaa hapa. Kenya imetoka mbali. Tulisema pale tulikuwa kwa wakati ile, na kutoka pale tumekuwa na majaribio mengi zaidi katika taifa letu. Lakini kila mara mimi husema Kenya ni muhimu kuliko mtu binafsi. Mpaka tutetee Kenya. Kule tumetoka ni mbali. Watu walikuwa wanashikwa, wanawekwa ndani bila kupelekwa hata mahakamani. Wengine walikuwa wanapelekwa kule katika Nyayo House, wanazingizwa kule kwa maji, wanapigwa mawiki kama wako huko ndani. Yale yote sisi tulimaliza. Sasa wakati hii mtu akishikwa mpaka apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48, 24. Kwa hivyo tumechukua hatua, tumeenda, lakini demokrasia sio kama ile inaitwa kahawa, ile instant coffee wewe unapika na unakunywa saa hiyo. Demokrasia ni process. Two step forward, one step backward, we are still advancing. Pale tuko sio pale tulikuwa miaka zile zingine, lakini sio pale tunataka kukua. Tunataka Kenya iendelee mbele zaidi. Kuna mambo mengi ambayo yamebaki ambayo nataka yafanyike. Najua mambo tumekuwa naye pande hata kufanya uchaguzi tuko na shida. Hatujafika kile kiwango ambayo unafanya uchaguzi ile ambayo inaitwa free and fair. Na lakini wakati itafika. Kwa hivyo mpaka sisi zote tu sacrifice. Tumefika pale tuko hapa, sio mahali ambayo tungependa tuwe hapa, lakini nchi mpaka iendelee mbele. Ni sababu saa ingine tunaweza kusema tushikiliane hapa na pale, tuvuke hapa tuende pale ingine. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Ni sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande hii nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Kwa mimi nataka nyinyi nyote sasa tuwe na sherehe mzuri, tuendelee hii sherehe yetu hii iendelee kabisa, ifanikishe, na mambo hii ya Ramadhani vile vile iende vizuri, ikwishe.